Will never perish until we meet in paradise. I give my heart the day I met you. My heart is for you forevermore. Stay with me, don't leave me alone. I can't do without you, Jesus. I give my heart the day I met you. My heart is for you forevermore.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu ya Dominika hii. Tupo katika Dominika ya nne ya kipindi cha Kwaresma. Tunachanja mbuga kuielekea Pasaka. Na katika Jumapili hii ya nne ya kipindi cha Kwaresma tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 41. Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Basi wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Yesu akajibu, jambo hili halikutukia kwa sababu ya dhambi zake yeye wala dhambi za wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu ya Mungu ionekane ikifanya kazi ndani yake. Kukiwa bado mchana, yatupasa kuendelea kufanya kazi za yule aliyenituma, maana usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Wakati ningali ulimwenguni, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Baada ya kusema hayo, akatema mate chini, akafanyizia tope, akatema mate chini, akatengeneza tope, akampaka yule kipofu machoni, akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Maana ya jina hili ni aliyetumwa. Hapo huyo kipofu akaenda akanawa, kisha akarudi akiwa anaona. Basi jirani zake na wale waliokuwa wanajua kwamba hapo awali alikuwa maskini mwombaji, wakasema, je, huyu siye yule maskini aliyekuwa akiketi na kuomba? Baadhi yao wakasema ndiye, wengine wakasema la, ila anafanana naye. Lakini huyo aliyekuwa kipofu akasema, ni mimi. Basi wakamuuliza, sasa macho yako yalipataje kufumbuliwa? Naye akawajibu, yule mtu aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka machoni na kuniambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Hapo mimi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Wakamuuliza, yeye yuko wapi? Naye akawajibu, mimi sijui. Kisha wakampeleka huyo mtu aliyekuwa kipofu kwa Mafarisayo. Siku hiyo Yesu alipofanya tope na kumfumbua macho mtu huyo, ilikuwa siku ya Sabato. Basi Mafarisayo wakamuuliza mtu huyo, umepataje kuona? Naye akawaambia, alinipaka tope machoni, nami nikanawa, na sasa naona. Baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, maana hashiki sheria ya Sabato. Lakini wengine wakasema, mtu mwenye dhambi awezaje kufanya ishara za namna hii? Kukawa na mafarakano kati yao. Wakamuuliza tena huyo mtu aliyekuwa kipofu, madamu yeye amekufungua macho, wasemaje juu yake? Naye akawaambia, yeye ni nabii. Viongozi na Wayahudi hawakusadiki kwamba mtu huyo alikuwa kipofu hapo awali na sasa anaona, mpaka walipowaita wazazi wake. Basi wakawauliza hao wazazi, je, huyu ndiye mtoto wenu ambaye ninyi mwasema alizaliwa kipofu? Sasa amepataje kuona? Wazazi wake wakajibu, tunajua kwamba huyu ni mtoto wetu na kwamba alizaliwa kipofu, lakini amepataje kuona hatujui, na wala hatumjui yule aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, anaweza kujitetea mwenyewe. Wazazi wake walisema hivyo kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi, kwani viongozi hao walikuwa wamepatana ya kwamba mtu yeyote atakayekiri kwamba Yesu ni Kristo Atafukuzwa nje ya sinagogi. Ndiyo maana wazazi wake walisema, yeye ni mtu mzima, muulizeni. Basi wakamwita tena huyo aliyekuwa kipofu, wakamwambia, sema ukweli mbele ya Mungu, sisi tunajua kwamba mtu huyu ni mwenye dhambi. Yeye akajibu, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, lakini kitu kimoja najua, nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamuuliza, alikufanyia nini? Alikufumbuaje macho yako? Huyo mtu akawajibu, nimekwisha waambieni nanyi hamkusikiliza. Kwa nini mnataka kusikia tena? Je, ninyi pia mnataka kuwa wafuasi wake? Lakini wao wakamtukana wakisema, wewe ni mfuasi wake, sisi ni wafuasi wa Musa. Sisi tunajua kwamba Mungu alisema na Musa, lakini mtu huyu hatujui ametoka wapi. Naye akawajibu, hili ni jambo la kushangaza. Ninyi hamjui ametoka wapi, lakini amenifumbua macho yangu. Tunajua kwamba Mungu hawasikilizi watu wenye dhambi, ila humsikiliza yeyote mwenye kumcha na kutimiza mapenzi yake. Tangu mwanzo wa ulimwengu haijasikia kwamba mtu alifumbua. Tangu mwanzo wa ulimwengu haijawahi kusikia kwamba mtu alimfumbua mtu macho aliyezaliwa kipofu. Kama mtu huyu hakutoka kwa Mungu, hangeweza kufanya chochote. Wao wakamjibu, wewe ulizaliwa na kulelewa katika dhambi, unawezaje kutufundisha sisi? Basi wakamfukuza sinagogini. Yesu alisikia kwamba walikuwa wamemfukuza sinagogini. Basi alipomkuta akamuuliza, je, wewe unamwamini mwana wa mtu? Huyo mtu akamjibu, Mheshimiwa, niambie yeye ni nani ili nipate kumwamini. Yesu akamwambia, umekwisha mwona, naye ndiye anayesema nawe sasa. Basi huyo mtu akasema, ninaamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni kutoa hukumu, kusudi wasioona wapate kuona na wale wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye walisikia maneno hayo, wakamuuliza, je, sisi pia ni vipofu? Yesu akawajibu, kama mngekuwa vipofu hamngekuwa na hatia, lakini sasa ninyi mwasema sisi tunaona, na hiyo yaonyesha kwamba mna hatia bado. Wapendwa katika Kristo, neno la Mungu Dominika hii linatufundisha jambo kubwa muhimu. La kwanza kwamba ulemavu wa kuzaliwa hausababishwi na dhambi ya yoyote. Kwa hiyo kama kuna familia ambazo zina walemavu, kule kwenye familia zetu au kwenye jamii zetu kuna walemavu, hatuwezi kusema kwamba ni kosa la wazazi au ni kosa la huyo aliyezaliwa. Yesu anatudhihirishia kwamba wakati mwingine ulemavu wa kuzaliwa ni mpango wa Mungu. Kuna jambo anapenda kulifundisha kwa wanadamu au kuna ujumbe anataka kupeleka kwa wanadamu. Kwa hiyo endapo kwenye familia yenu au kwenye familia za majirani au unazozifahamu kuna mtu mlemavu wa kuzaliwa, kamwe usiwe mwepesi.